Ndugu zangu, mimi kwenu Mpuguso sio mgeni, lakini nimeanza kuishi na ninyi, kufanya kazi na ninyi. Mimi ndo mmoja niliyeweka kompyuta kwenye shule yetu ya Mpuguso pale, kompyuta 20 nimeingiza kwa ajili ya watoto wetu wasome kwenye mazingira yaliyo salama. Kwa nini nilifanya hivyo? Kwa sababu hata mimi nilipomaliza form 6 nilipoenda chuoni nilipata shida kwenye matumizi ya kompyuta, nikasema sitapenda hivyo watoto na wenzangu wapate shida ya namna hiyo. Kwenye jimbo hili nimesambaza kompyuta 80. Kwa hiyo ndugu zangu, nakuja mbele yenu si kwamba nimeanza nimekuja ili nije niombe tu kwamba nitafanya mkinipa. Mimi naishi na ninyi, nafanya kazi, lakini najua hapa Mpuguso kuna shida ya maji, maji ambayo yanatumika mahali hapa. Ndugu zangu, kwenye ishu ya maji mimi nimeweza mpaka saa hizi ukienda Kisiba nimewasaidia ndugu zetu wale wa Butumba, nimevuta maji kutoka mto Mwalisi mpaka pale Butumba kuhakikisha maji wanapata walipokuwa na shida ya maji. Kwa hiyo shida iliyoko Mpuguso ndugu zangu, mimi nitaifanya kwa sababu kazi zangu mimi ni za kuonyesha. Ndugu zangu, mimi niwaambie kabisa tu, lazima kuna wakati tufike, tusidanganyike, tuchague kama sisi ni watoto wenu, tuulizeni tumefanya nini kabla hatujaja kuomba ridhaa kwenu. Hata tuache ulaghai, kama tunafanya kazi basi tuanze kutumika kabla ya kuja mbele zenu huku. Ndugu zangu, mimi ni mtumishi wa Wizara ya Fedha, ninajua matatizo ya mengi ambayo miradi mingi ambayo inakwama. Mimi ninajua kwa namna gani kwenye eneo la zahanati miradi yote iko pale. Mkinichagua, mkinipa ridhaa, ndugu zangu, kwa uzoefu nilionao na mahusiano makubwa na watumishi wa Wizara ya Fedha pale ndipo ninapofanya kazi, miradi mingi inakuwa ni rahisi kuisukuma. Nina uwezo wa kuzungumza, nina uwezo wa kiuongozi. Ndugu zangu, niaminini mimi, maana ninaishi na ninyi. Mimi nimesaidia baadhi, ninao watoto ambao nawasomesha kupitia taasisi ya Mwaiteleke Foundation. Yote haya nayafanya ili kile ninachopata kidogo niweze kukirudisha nyumbani, lakini wengine wanakuja hapa sema mkinipa nitafanya, mkinipa nitafanya.
Sekunde 20.
Ndugu zangu, tusidanganyike, twende na Aliko Anyamilile Mwaiteleke, kijana mchapakazi ambaye mnaishi naye kwenye jimbo hili tangu na sasa anakuja mbele zenu kwa sababu ameona tumekwamishwa sana, tunataka kwenda mbele kwa kasi, na mimi ndiye peke yake ninaweza kuwapeleka kwa kasi. Ni kijana na nguvu na uzoefu wangu wa kazi.